Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka.
Kikubwa hatakiwi kukujua wewe ni nani na una mpango gani.
Sawa, lakini kama akijua kutakuwa kuna ubaya gani?
Aliyokuwa naye kichwani yule, hivi akikujua kama wewe ni nani na umetokea wapi, ataamini kabisa maneno yako.
Ataamini nini?
Mganga wake kamwambia mwanawe anapata tabu sana akijua unatokea vipi, na hivyo alivyotafakari wewe ni nani. Pia alivyoambiwa tu bibi, akili inaamini, kuna muda haamini.
Hivi nitafanikiwa kumzuia hata moja asiende kijijini katika maisha yake yote?
Hiyo kama utaweka jitihada zako.
Sawa, lakini naweza kuwa naye karibu.
Kuhusu nini? Kwani unampenda? Sikia, sitaki huo ujinga, hata ukitembea naye ima leo au kesho, jua kazi tu. Mimi naondoka KC, anafika sasa hivi, acha nifike.
Sawa, wasalimie wote, nitakuja baadaye.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Kumbe yuko serious, hajaamka mpaka sasa. Maskini, hajala hapa wala hajanywa hata maji. Hajafa huyu. Kwa taaluma yangu maiti zote nazijua. Atakuwa amezimia, presha tu anamsumbua. Ha, lakini ndio vizuri, na kazi yangu usiku huu nitaifanya kwa uangalizi mkubwa sana.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo anapata shida. Mi kila siku nafanya ibada.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Da, tangu jana mchana, usiku mpaka asubuhi hajaamka. Ah, hapana. Halo kaka, habari za asubuhi. Namshukuru Mungu nimeamka salama. Ni kweli. Lakini kwa upande wangu nina shida kidogo, ninahitaji msaada wako. Upo wapi sasa hivi? Sasa sikia, huku ukiwa unaelekea kazini na kuomba uje nyumbani haraka sana. Haraka nikuombe, sawa? Unajua nina mgonjwa nyumbani hapa. Uje unisaidie.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mi kila siku nafanya ibada.
Kaka, kama tulivyozungumza, mgonjwa wenyewe ndo huyu. Tangu jana mchana hali imekuwa too much sana. Unajua tangu jana mchana mgonjwa hali mpaka sasa hivi hapa asubuhi. Sasa mimi nakuachia. Be free. Nipo nje kidogo na kazi namalizia.
Sikia we dokta, mimi siumwi chochote kile, ila nina jambo langu, naomba unisikilize.
We binti, una nini na kwa nini unafanya hivyo?
Sikia hapa, inabidi ufuate ninachokwambia mimi tu.
Sikiliza we binti, siwezi kufanya unachotaka. Mimi huyu ni ndugu yangu, amenisaidia mengi sana katika hii taaluma yetu.
Oh, kumbe uwezi. Sawa, basi subiri tuone. Sawa, au utafanya unavyotaka wewe?
Ndio, nitafanya.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Sogea. Vizuri sana. Kazi yako wewe ni ndogo sana, inabidi umwambie kuwa sogea hapa. Sogea.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu,
Sawa, nitamwambia.
Mwite sasa hivi hapa umwambie nikiwa nakusikia.
ndo dunia, dunia chafu, dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia, dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia
Oya KC. KC.
Niambie ndugu yangu, vipi?
chafu, ndo dunia.
Shida ni nini? Dokta. Hey. Mbona umeduaa hivyo? Nieleze, kuna tatizo gani?
Dokta, tatizo lake huyu binti, joto limeshuka sana na baridi ndani ya mwili limetawala sana. Kwa hiyo kuna njia mbili tu ili kunusuru uhai wake.
Ni njia gani hizo? Niambie ndugu yangu. Unajua mtoto wa watu kwa ndani ni tatizo sana.
Ya, ni kweli. Lakini ili kunusuru uhai wa huyu binti inatakiwa umpatie joto la ndani ya mwili wake.
Ndugu yangu, hatari sasa. Da.
Una jinsi. Ili kunusuru uhai wake inabidi ufanye hivyo. Mimi acha nitoke niwahi ofisini. Tutawasiliana baadaye.
Oh, kwa unachelewa kazini. Sawa, hakuna jinsi. Twende nikutoe.
Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mimi kila siku nafanya ibada.
Ndugu yangu,
Naam.
mgonjwa wako ama mkeo nimemuona. Nimemuona, tatizo lake sio kubwa, lakini linaweza likawa kubwa. Lakini hatima ya mkeo unayo wewe mikononi mwako.
Kivipi hapo dokta?
Vizuri. Mke wako tatizo lake linalomsumbua ni joto mwilini hana. Mwili wake umetawaliwa na baridi wote. Sasa hili ni tatizo linalotokea taalamu kwa binadamu. Nini cha kufanya? Unachotakiwa kufanya wewe ni kuweza kumuingilia kimwili.
Ah, sawa dokta, najaribu kukuelewa hapo, lakini naomba nikuulize kwanza kidogo.
Hakuna shaka, niulize.
Kivipi inawezekana hivyo? Je, nikimwingilia sitomwasi na sitomsababishia kabisa mauti?
Upo smart sana na nitegemea swali kama hilo kutoka kwako. Taaluma yangu inaniruhusu na naamini kile ambacho nafanya, na ndio maana ninakwambia zipo sehemu ambazo kwake ni hatarishi na nisingekwambia, lakini kwa hali yake najua haiwezi kuathiri chochote. Kwa hiyo ukifanya kitendo hiko kwake kitamtengenezea joto, na utamuona anapiga chafya, na utamuona anarudi katika hali yake ya kawaida. Na endapo akirudi katika hali hiyo, akapumzika, akaoga, basi usichoke kufanya tendo hilo ili kumhakikishia mwili wake kuwa katika sawa. Umenielewa?
Ah, sawa dokta, nashukuru sana sana sana. Tuko pamoja dokta, ufike salama.
Nashukuru. Na wewe baki salama, ila kikubwa nikuombe uwe sawa. Sawa basi, tutawasiliana.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi yananipa joto.
Hapa nafanya nini?
Vaa uondoke.
Nimekuuliza hapa nafanya nini?
Ninakujibu, vaa uondoke.
Ha! Umenifanya nini wewe?
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.